One hour. Kwanza angalia luku.
Luku, luku.
Luku. Luku nimeua.
Fundi ni mmoja.
Simuona luku? Nimeua. Haya, wacha nirudi kwa siasa. Kesho mambo ni matatu. Rigathi Gachagua fuate ndiye aingie Kenya. Mambo ni mangapi? Matatu. Ndiye aingie Kenya. Number 1, akiingia JKIA, aingie Mombasa Road, aingie 75, aingie Utawala, Ruai, Kiambu, naende huko. Oh, hatutaki takataka hizo jenga hapa Nairobi. Hiyo ni one, na hiyo ndio rahisi zaidi. Two, tutaongea na pilot. Ndege tuwe Jacaranda hapa. Tumshike na tumweke Soweto police station. DCI kuja mchukue hapo.
Eyawa.
Hiyo ni 2. 3, tutaongea na pilot bado. Ndege tue Kisumu. Rigathi Gachagua tu Kisumu kesho. Ataona mtema kuni. Atajua kwa nini kuku ni 200 inalala kwa nyumba na ng'ombe ni 40,000 inalala nje.
Eyawa.
Hakuna mtu mjinga hii Kenya sasa. Kuja tu utatupata. Kuja. Rigathi Gachagua kuja utatupata. Kuja tu tuko. Kuja Gachagua kuja tu utatupata hapa. Hakuna mtu mjinga hii. Kuja wewe. Na tunakungoja. Tunakungoja kuja. Kipchumba. Uko na kazi? Na tunakupea kazi ya kudila mtu mmoja peke yake. Dina Rigathi Gachagua. Kesho hatutaki ujinga. Mombasa Road 75 Utawala Githurai, Ruai, unaweza kuja mpaka Githurai 45 na urudi huko kwenyu.
Eyawa.
Jaribu kuleta jenga Nairobi. Mtu yoyote mwenye ataenda maandamano kesho na itakuwa one lege ya ukweli, sio fake. Enda maandamano uone. Juu mimi kusema tu ukweli, mwenye anataka sina kii Kenya ni Rigathi Gachagua. Kitambo Rigathi Gachagua atoke Kenya aende ng'ambo, hakuna mtu mmoja hata amekufa, hata kwa ajali, hata ajali hakuna.
Eyawa.
Hakuna mwenye amepatikana kwa gunia amekufa. Hakuna mwenye amepotea, hakuna. Niambie kitambo Rigathi Gachagua aende. Na umesikia nani amepeleka ripoti kuna mtoto yake amepotea? Hakuna. Anarudi. Si anarudi? Rudi tu. Na nimekuambia hiyo barabara umesikia? Na mimi ukisikia kwa bahati mbaya utue Jacaranda, mimi nitakushika pap na nguvu yote nikuweke kwa sela. Hautanishinda na nguvu.
Eyawa.
Gachagua hawezi nishinda na nguvu. Huwezi. Nitakushika na nikuweke ndani. Watu wengi wamekufa juu yake. Sio Ruto alikuwa anaua watu, ni Rigathi Gachagua. Niambie kitambo aende, mtu mgani amekufa? Hakuna. Nitajua hata kuku yangu sasa ikikufa nyumbani, Gachagua akiingia, nitajua mwenye muua kuku yangu ni Rigathi Gachagua.
Eyawa.
Kwa nini kuku ingekufa kitambo, imekufa kama hako? Ati, mtu ya ukabila namba 1 Rigathi Gachagua. Anakuja, kuja tu. Na uchukue uzi na sindano. Usone mdomo. Tutakuacha. Sasa Ruto ako sawa. Rigathi Gachagua na Wakenya msikuwe wajinga. Wakenya pia msikuwe wajinga. Wakenya msikuwe wajinga.
Eyawa.
Sasa hii Kenya iko sawa. Akili yetu iko sport. Tunataka Kenya ishinde ipate 5 million. Na Raila aongeze. Raila raundi pia ukiongeza watu wa nini Raila pia raundi ukiongeza watu wa wachezaji wa Harambee, hata mimi unipe moja. So akili yetu bado iko kwa ball. Gachagua anarudi na Friday tuko na ball. Ndio Kenya ikuwe safe, Rigathi Gachagua achukuliwe, awekwe cell mpaka Saturday.
Eyawa.
Atoke Saturday jioni na kuwa mnyoro. Ingine nikimalizia, Kuna timu nyingine hapa na Sifuna, na wale wote wako na Sifuna wote wenye wakuenda kwa muungano ya ODM na UDA. Ningependa kuambia Wakenya hivi, hakuna mwenye jamaa watete, si ati wanawapenda, hapana. Jamaa wapendi, jamaa wanapenda tumbo zao, hapendi nyinyi, hawapendi nyinyi.
Eyawa.
Nataka muniambie kwa watu wote wenye wakuenda penye kwa hiyo muungano, niambie mtu hata mmoja. Nisiongee mbaya, na mtu wangu mmoja ako hapo, na ningeongea mbaya zaidi nikitoa babu ningeongea mbaya kwa wenye mbaki. Sifuna ameandika nani kazi?
Eyawa.
Sifuna ameandika nani? Ameandika nani kazi? Hakuna. Haya jamaa wanatetea matumbu zao, sio nyinyi. Sio sahi pia tumechanganyikiwa sisi kama Wakenya bado. Tujui tuamini Raila, tujui tuamini Ruto, tujui tuamini wabunge. Tumechanganyikiwa. Tujui tuamini nani? Wabunge wanaongea yao, Ruto pia yao, baba pia yake. Lakini mimi ningependa kuambia baba yetu Raila Amolo Odinga, baba, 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 baba yetu, baba tumetegwa na mistake kidogo tu Raila, tutakuwa mahali Raila tumetegwa. Au bwana, urafiki watakuja wengi kwako Raila, usibali rafiki yoyote, hapana. Ajamaa wakutaki, wanataka kusema yule ushauri wakuje waingie, tufukuzwe tena. Sasa hii pesa ya Kenya iko safe kwa mkono ya Mbadi. Mbadi anakupea 50,000 amepiga nayo hesabu, hatu huwezi baki na pesa switi, huwezi. Ana yani pesa iko sawa, yani amesoma kazi yake. Ati tena tuambie tena tutoe kwa serikali, hapana. Tena tunaambiwa tena hata tukiingia kwa serikali tusiingie na mguu yote. Tuamini nani na tuache nani? Ruto sasa anafanya kazi. Mimi naye wacha tu niseme bila uoga. Kama utanichukia, unichukia tu.
Eyawa.
Imagine mimi nashangaa na hii jamaa alikuwa anapitaje? Mimi population wa Borana hata ni kidogo, alikuwa anapitaje?
Pita wapi?
Yani kwa votes, yani kuchaguliwa kama MCA. Ama ni nini ndio mlikuwa mnamchagua tu?
Unajua Nairobi imesha Nairobi ile shida iko, wakisha kukupenda hawaangalii mambo ya tribal, hiyo hawaangaliangi.
Haiko hamko mnaangalia tribal ama hakuna tribal line inaangaliwa. Very good, very good.
Hiyo wakisha focus na wewe unapewa. Juu Nairobi imebeba kila mtu.
Very good, naelewa.
Nairobi imebeba kila mtu. Bora tu wananchi wakupende.
Basi.
Kunanga biashara ingine.